Habari zenu. Bana, sisi kama KMC tumejiandaa vizuri, maandalizi yetu japokuwa ni siku chache, mechi ziko karibu karibu, lakini tunashukuru Mungu tumepata kucheza mechi ya mwisho ile na Singida, tumepata recover mzuri na session za mazoezi mbili tumezifanya vizuri, hakuna majeruhi so far. Kwa hali ya kempu, timu na technical bench kwa ujumla iko vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya kesho tuweze kuhitimisha kwa kucheza huo mchezo wetu. Sisi kama wachezaji kwanza tuna morali kwa kuwa mchezo uliopita tumeweza kushinda kupata alama tatu na tulicheza mpira mzuri. Kwa hiyo timu kama timu kwa ujumla tuna morali mzuri na hamasa yetu tu kwa kuweza kupata pointi tatu zingine. Of course tunaheshimu Yanga ni timu nzuri, lakini wanaume wanapokutana lolote linaweza likatokea. So mtu ambaye atakuwa amejitoa zaidi, ikiwa ni KMC, ikiwa ni Yanga, anaweza kupata matokeo. Kwa sisi tumejiandaa vizuri kwa huo mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa mchezaji Shabani, mmecheza michezo miwili ya awali, lakini pia michezo ambayo unaweza kusema ni yenye profile kubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Mmecheza dhidi ya Azam FC, mmecheza dhidi ya Singida Black Stars na sasa mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Nyinyi kama wachezaji, michezo hii miwili ya mwanzo imewapa fundisho ama ari kiasi gani kwenda kucheza mchezo dhidi ya Young Africans?
Kwanza hii michezo miwili ambayo tumeicheza of course ni big matches. Kwa hiyo ilikuwa inampa wakati mgumu mwalimu kwenye kuweza kuwasoma wapinzani, sababu wote ni timu kubwa kama tunavyozijua. Azam ni timu kubwa, Singida ni timu kubwa, kwamba tunaingia nao vipi. Lakini mechi ya kwanza tukuweza kushinda, lakini tuli approach game vizuri sana, yani tulicheza vizuri sana.